Ila wanamtaja taja sio kina wazi nani. Kaambia poa shwari, lakini shwari mani Kadiole bwana. Poa bwana, ndugu zanguni, kunywa ni pombe kwa amani tu hapa. Poa mani Kadiole, poa poa. Mimi huyo twa twi barabarani Babu Seif. Kenda zangu mpaka NY11 kwa bi mkubwa wangu. Maanake Manisefu kwa yule bi mkubwa.
Mm.
Yaani nikienda ile gugu letu hata niende sasa hivi siwezi nikakaa sehemu nyingine bila pale kwenda.
Mm.
Kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nimepokelewa, niko generation yani.
Kwa upasahau yani.
Yani niko mdogo Babu Seif, sina hata ndevu. Yani nimepokelewa kama mtoto wa nyumba.
Mm. Wa nyumbani.
Sasa hebu fikiria Manisefu sehemu kama hiyo unaweza ukaisahau.
Usahau. Never ever.
Yani ikawa haiwezekani mimi yani niende ile gugu letu ile alafu sijapita pale, naona kama sijaenda gugu letu. Lakini nikipita pale yani ndio najisikia nimetoka gugu letu.
Umeingia Google tu.
Naona Manisefu mazoea yalikuwa mabaya. Nikapita kwa yule bi mkubwa wangu. Gongea, nikaingia ndani, nikasalimiana naye mama. Vizuri, vizuri. Mzima, mimi naambia mzima mama. Anambia urasta kuboni hapa mama. Anambia nikono mama. Msebenzo mama. Msebenzo mama. Anambia haya moja muda kwetu. Uyamba Rylands. Naambia naenda Rylands. Utini mama. Nteti mndana wangu mama. Utini we na nteti. Lakini unajua Manisefu, yani ukiwa na intelligence au sio?
Mm.
Yule mtu mwenye shida hata akikwambia hana shida, we unajua kwamba huyu ana shida, hana shida.
Unajua. Ana shida, sema anasema hana shida.
Umeona Manisefu?
Mm.
Pale pale mimi nikatoa shilingi 100 nikampa yule mkubwa. Nikamwambia mama, hii hela yako. Nkosi mtana wangu, nkosi. Na kwa sababu gani Manisefu pale ile sehemu nilikuwa naichukulia vile, hata nikipata sehemu nyingine, lakini najua hapa ni defense yangu.
Mm.
Hata kama huku kwengine kutabomoka, lakini hapa mimi
Mm. Ndio kimbilio langu hapa.
yani hapa ndo nyumbani. Basi tukamwaga mama ule mama, mimi nakwenda zangu bwana, ambia haya nenda.
Mm.
Basi Manisefu ambao siku hiyo sasa, yani natoka pale home nakuja NY7, nyenge za railways zile za treni hizo.
Mm. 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 Senyenge zile, ha?
Mimi niko ng'ambo ya barabara, manake ukivuka ile barabara ndo unaingia katika tobo lile la Senyenge, unavuka line ya kwanza, line ya pili, unatokea upande wa pili, upande wa pili.
Wa pili.
Basi mimi niko barabarani, mtu kanitangulia yani, au sio?
Mm.
Anataka avuke pale kwenye reli. Mimi si yani yeye namuona anaingia katika ile tobo la Senyenge.
Mm.
Na mimi ndo naanza kuvuka ng'ambo ya barabara. Si ndo nasikia huko yule jamaa pale akili yake akawaza kwamba atavuka ile reli
Ya pili.
hii ya kwanza kwanza akawaza atavuka ile reli. Babu Sefu mimi yani mpaka niko katikati ya barabara nasikia twa! Ile treni imepita, naangalia hivi simuoni yule mtu alokuwa anavuka yule. Huku hizi nyumba za huku kumbe wameona, nasikia kina mama wanatoka, kwa simani, lo mtu mani train. Nikakimbia tata mpaka pale kwenye reli kuangalia hivi Babu Sefu. Naona vinyama nyama tu kwenye mataruma yale.
Mm.
Yaani hiyo ndo mara ya kwanza namuona mtu anapigwa na treni. Yaani naona ile zile taruma zile, yani vinyamanyama ya viatu vimechambuka chambuka kwenye zile taruma zile.
Mnyama nyama ni kama vimekatakatwa hivi. Mm.
Alafu treni imekwenda imesimamia kule. Mimi ndo mtu wa kwanza nafika pale. Basi nikaruka hivi nikaingia katikati ya reli, nikawa natembea ile kuangalia.
Kuangalia
Nikatembea tembea mpaka nafika kule, ndo nakuta hichi kichwa peke yake kimepigwa kule yani. Yaani ule mwili ulikuwa unaburuzwa kwenye zile taruma.
taruma zile.
Basi umenyambuka nyambuka Manisefu, nilipoangalia vile da, mimi mwenyewe nikageuza nikaruka upande wa pili. Katoka kwenye tobo huko. Hiyo Manisefu ilinifanya sasa kila nikija kwenye line ya train lazima nipande juu ya ngazi za juu.
Mm. Uko wataka tena kupita kwenye tobo.
Sitaki tena kwenye matobo. Kila nikienda kwenye sehemu yoyote ile nikikuta line ya train ujue napanda ngazi za juu, nateremka, au kuna matobo ya chini yametengenezwa yanatokea kule.
Underground ya chini yale. Mm.
Nikasema da, kumbe treni na inadondosha hivi.
Yo, nikaenda nikashika barabara na kwenda zangu Rylands mpaka home kwangu kule. Lazima ni safe kwa vile nilivyoona manisefu siku mbili ilikuwa sijakula. Kila nikikaa kama ile damu naisikia harufu.
Harufu.
Siku mbili Babu Seif sijakula, najipekechea tu mangada. Nikisema nitengeneze kitu hivi yani nasikia harufu ya damu original. Basi hiyo ilinifanya huku Guguletu huku nikawa sijakuja karibia yani wiki 3. Nikawa nimechubua zangu kule kule Rylands. Sasa siku iliyofuata ni Ijumaa. Naona manisefu bwana. Sasa ile Ijumaa ile ikawa vile vile kama nilivyotabiri mimi. Wale walivyorudi kwenye sherehe zao ile Ijumaa asubuhi asubuhi Mr. Lee ananiamsha. Abdul, naambia asalamu alaykum, alaykum salam. Let's go to work today. Hakuniambia wapi tunakwenda. Kaingia ndani ya gari tukaenda zetu mpaka kule petrol station.
Anakwenda siku.
Kenda pa petrol station. Tukio lilotokea nalo pale petrol station siku ile, au sio Manisefu? Ikawa yani vile vile tunajisikia ovyo.
Ovyo.
Basi nikaingia ndani kule. Kwanza sikuenda kule kwa Mr. Lee, nikaenda zangu ndani kwenye ile take away kule kwa Mansuri. Tukawa naongea na Mansuri, tukaongea ongea. Kaambia Mansuri, today I don't have nothing and I want this cold drink. Anambia Abdul, you can take it cold drink. Nikachukua cold drink 1.5 nikaondoka nayo yule Mansuri, nikaenda nikakaa. Mara Mr. Lee ananiita, Abdul, nikaenda tena kule. Anambia, why you leaving a bulletproof vest? It's better to leave the gun, not the bullet. Anaambia ni vizuri kuacha bunduki kuliko kuacha bulletproof vest. Sababu mtu anaweza kukudhamiria kukupiga bunduki huna, lakini ikawa umejitetea kuliko ukaacha hii nguo ukaondoka hivi hivi.
Nilitetea.
Hicho kitu mimi sikipendi. Nikaingia ndani nikaichukua ile bulletproof vest nikavaa, nikachukua na koti langu nikavaa juu. Nikachukua na bunduki nikaiweka nyuma. Nikatoka nje nikaenda zangu sehemu nikawa nimekaa. Nimekaa nimetulia, Mr. Lee ananiita tena, Abdul, come. Nikaenda ndani. Sasa naenda ndani kule akaniambia sit here. Nikakaa kwenye kiti. Akanifungulia sasa zile CCTV kamera zilizokuwa zimechukua ile tukio, nikaa nimekaa naangalia ile tukio.
Mchukua tukio.
Kumbe wale jamaa walipokuja, au sio bwana? Wamekuja pale, huyu jamaa wakati anatiliwa gari mafuta. Wale jamaa muda mrefu tu walikuwa tayari
Washamtarget tena.
washabonyezana. Bwana muona Sefu. Sasa yule dereva kumuona yule ndo akahamaki. Ah, huyu Sefu eh. Yule mwenzie sasa kule sauti haipatikani, au sio? Lakini unawaona eh.
Ishara zile
Kimpiga wewe. Basi mwenzie hakufanya, hakuchelewa, pale pale akafungua chini pale, kuzama kutoa, ndo anampiga bunduki. Inaonekana kabisa piga bunduki mpaka yule jamaa anadondoka chini kwenye skani. Wale wameshatiliwa mafuta wanaondoka. Naambia, unaona matukio haya Abdul? Unaona matukio haya? Nyi kwenu huko kuna matukio kama haya? Naambia Mr. Lee, it's very hard to happen things like this. Anaambia basi South Africa ndo matukio ya kila siku. Kama uamini wewe fungua taarifa habari, utasikia leo hapa Cape Town, kesho utasikia Johannesburg, kesho kutwa utasikia Durban, Port Elizabeth. Yaani haya ndiyo matukio ya Cape Town, kuondoana uhai kila siku.
kila siku.
Anaambia mimi I calling you to come to see this CC camera footage. Nikamwambia okay, mimi nikatoka zangu nje, kenda nikakaa kwenye mti wangu kimya. Lakini vile nilivyokaa katika ule mti Babu Sefu, yani nahisi je, itakapokuja kutokea mimi itakuwaje?
Waje.
Na mimi maeneo haya haya nishampiga mtu risasi Je, kama na mimi na watu wanafuatilia? Lakini Manisefu, ile tukio la mimi kuondolewa rasta lile, au sio eh? Ni tukio lilinibadilishia ya.
Mtazamo, tafsira.
Yani tukio ambalo lilinibadilisha mimi yani. Na nadhani yule mshikaji alikuwa anakuja lakini ameshakuwa kanisahau.
Hakujui tena. Sababu kumbukumbu yangu yake ya rasta.
Nimeshasahau nimenyoa nini, yani akawa anijui. Sema kama hii kweli ndo South Africa hivi. Mi bora nipande meli niondoke. Bora nipande meli niondoke maeneo haya.
Meli.
Basi siku ile Manisefu nikafanya kazi mpaka saa 11. Kaondoka na Mr. Lee, tukarudi zetu nyumbani Ijumaa hiyo. Basi ile Ijumaa ile saa 12 hivi na kitu ndo tuko nyumbani. Kaingia ndani nikafanya shughuli zangu, nikajipiga ngada yangu kwanza. Hiyo Manisefu piga pangua, haiwezekani nifanye kitu chochote bila kupiga ngada. Kwa sababu ushakuwa mteja. Yaani haiwezekani, sijui utafanya nini. Maana ukikaa bila ngada huwezi kukaa, huna raha.
Bikuli hali inaita lazima iwe.
Yaani lazima iwe hivyo. Ndio maana mteja ni mtu mmoja, yani kama mimi ninavyojua ni mtu wa kumuonea sana huruma. Kwa sababu kishajiingiza katika shimo wewe mwenyewe. Badala ya kujua anaingia kwenye starehe, kumbe anaingia kwenye shimo.
Shi.
Umeona Manisefu? Basi nikatoka ndani kule nikamwambia Mr. Lee, bwana, mimi leo nilikuwa na ahadi, kuna ndugu yangu mmoja naenda kumuona Woodstock. Akaniambia, what the time you coming back, Abdul? Nikamwambia mimi nitarudi saa 2 kasoro. Anaambia more 8, half past 8, don't come in my house. Yaani ikizidi saa 2:30 kwenda mbele nisirudi nyumbani kwake.
Nyumbani.
Kaambia haya, shukrani Mr. Lee. But I don't think to do that. Yaani sifikiri kufanya hivyo.
Fanya hivyo.
Basi nikatoka pale kenda zangu highlight pale, nikanunua kipaketi changu. Unajua South Africa wanauza apple zile tano ngapi kwenye vipaketi. Nikafunga nikanunua kipaketi changu randi 2, 2 rand. Nikafunga, unajua nikaingia na ndani ya gari huku nakula kula maapple. Na kwenda za
Na kwenda zako.
Babu Sefu na niko ndani, nimeingia ndani ya gari, gari inatembea naenda zake. Basi tukakuja.